Shoga yangu, na shughuli tu.
Atoke nje ya nchi, alirudi.
Nakwambia imekuwa ngumu tangia alipoenda, yaani hata sijaelewa shida iko wapi, manake tumekuwa tukiwasiliana tu vyema, lakini haonyeshi dalili ya kurejea. Hadi hata mimi mwenyewe kichwa changu imevurugwa.
Ah, dada yangu, pole kwa hilo janga. Ni radhi tu muombee shemeji yangu, maana kila jambo lifanyikapo Mungu ana sababu.
Asante shoga yangu.
Ha, pia mimi nashukuru.
Nafurahi sana kukuona tena, nafurahi kukumbuka.
Asante.
Asante kwa advice nzuri. Hata Mungu akubariki.
Odi wenyewe, odi, odi wenyewe.
Ah, karibu mchungaji.
Asante sana.
Karibu mchungaji.
Asante sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana watumishi wa Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba uliye juu, ambaye uliumba vyote katika hii dunia. Jehova Jire, tazama nimeingia katika nyumba ya watumishi wako. Naomba Baba, ninapo mahali nimeingia hapa, ninaitisha uwepo wako mahali hapa. Chochote tunachoenda kuzungumza, naitisha uwepo wako e Jehova. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Asante sana watumishi wa Mungu.
Karibu.
Wapendwa, wapendwa, tangu niwaunganishe ndoa yenu, naangalia ni muda mrefu sana hamuonekani kanisani. Shida ilikuwa wapi ama kuna tatizo? Wakati
Hamna tatizo mchungaji.
hapa lazima kuna jambo. Kama kuna kitu ungeniambia tu, acha kunificha. Mimi ni watumishi wa Mungu na ni watu wangu, lazima niwatembelee na niwaulize kama kuna shida uniambie. Naomba tu. Mbona hamuonekani kanisani?
Ni kwa muda sana mchungaji, mume wangu alipoondoka. Kwa kweli hata mimi nimechanganyikiwa, hata sijui nifanye nini. Manake tangu ulipotuunganisha hii ndoa, mimi mume wangu alisafiri akaenda nchi za nje. Na sasa nimebaki hapa peke yangu, nimebaki upweke. Na hata nikijaribu kumtafuta kwenye simu, hapatikani mchungaji. Nifanye aje?
Mpendwa, hapa kilichobaki ni maombi tu. Mungu aliyekuunganisha wewe na yeye ni yeye tu bado ambaye bado angali. So ni maombi. Amke tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulisema ya kwamba Baba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Hivi sasa Baba, mtumishi wako aliyoko mbele yangu anaomba ya kwamba mumewe wakati aliondoka mahala hapa, Jehova, tunakuomba mahali alipo akaweze kuikumbuka jamii yake, akaweze kumkumbuka mke wake. Hii ndoa bado ingali mchanga, na kuita Mungu kaweze kumkuza mahali alipo. Ninamnyima usingizi, ninamnyima amani mahali alipo, akaweze kuikumbuka familia yake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Eh.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Dada, nakuomba uwe unahudhuria kanisani kila wakati, usikuwe unashinda hapa nyumbani. Jambo lako ni ngumu, lakini nakuomba ukaweze kuunganika nasi kwenye kanisa. Nakuomba.
Nashukuru mchungaji.
Amen.
Jambo. Shoga yangu, mi nashukuru umenifungulia, lakini kasumbuliwa na shemeji, anataka kukuongelesha. Amekupigia simu mara nyingi hupatikani, kasema nikuletee simu ongee naye.
Asante. Hata ndio kapiga. Halo mume wangu, za masiku.
Na sauti.
Ai, mume wangu, hata kama kunyamaza, nimekutafuta kwa muda mrefu. Simu zangu haupokei, nikipiga sikupati. Kumeenda aje kwani? Hey, mume wangu, unajua kwamba mimi nakupenda na nimekumisi sana. Wajua tangia harusi tulipomaliza harusi yetu, ulipotoka, mimi niko na upweke. Nimekumisi sana mume wangu. Nimefurahi. Yes. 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 Oh, wiki lijalo. Ah, nitafurahi sana. Karibu sana. Asante. Oh, uwe na siku.